Ni 26 zimesha katika baada ya saa 2. Saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu ya pili ndani ya Dau la Iqra. Bado ukiendelea kuwa nami mzee wa busara Omar Abud na mara ghafla bin Vu.
Daktari Fahamu Kazungu, daktari mwenye tajriba ya kuweza kusafiri nchi zaidi ya 203.5 kwa jumla. Safari hizi mpaka dakika hii sijatumia pesa ya mtu, sijakula pesa serikali, sijachangiwa na watu.
Ndio.
Mimi nimesafiri kwa akili yangu, remote inafanya kazi nikiwa nimetulia. Unaona ndugu yangu. Kwa hivyo mtu aseme ati oh, tulikuchangia. Hapana, hiyo kitu umepiga marufuku kabisa.
Ndio.
Situmii pesa ya mtu mimi.
Unajua kuna watu wakisafiri sharti kuna watu wengine wahusike.
Ndio.
Kwa mfano ziara za rais, rais hawezi kusafiri huyu mpaka tuchangie. Ushuru wetu ndo unamsafirisha. Kina Morara pia mpaka waombe michango ndo wasafiri.
Mchango mafuta ni mafuta. Mimi hata mafuta na sikubali. Unaona, naenda kwa nguvu zangu. Lakini bila kusahau kwamba karibu sana katika Dau la Iqra, kwa sababu kipindi hichi kimeletwa kwako na unga pembe.
Aha.
Siku zote tunasema unga wa pembe ndo kusema. Kama wewe uko pale nyumbani, basi labda katika shelf yako hakuna unga wa pembe, basi wewe kuna tatizo mahali fulani. Maanake tumesema saa hizi ni pembe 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 na sisi.
Kabisa.
Hakuna kurudi nyuma. Na kwa sababu nimetembea nchi nyingi ndugu yangu, nimetembea nchi mbalimbali, nimegundua kumbe kweli unga wa pembe uko kila sehemu.
Ndio. Kabisa.
Nimekuwa sehemu za Mombasa, pembe imejaa kule. Sehemu ya Taita, pembe imejaa kule. Sehemu ya Kisumu, pembe ipo. Kumbe kule Kisumu inapendwa sana hata kuliko huku. Kwanza uji wa pembe sasa.
Hey.
Uji wa unga wa pembe sote tumaliza nayo.
Pembe sawa uji mix.
Na kule wenyewe wanauita. Unasikia? Kule uji wa pembe, uji wa unga wa pembe wanasema emarnyuka mogo pembe.
Ya salam. Ngoja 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 daktari. Mimi najua kweli Kijaluo sijui, lakini hiyo si Kijaluo. Hebu sema tena.
Boss, Imarnyuka mogo pembe.
Hebu sema tena.
Imarnyuka mogo pembe. Yaani huu ni uji wa unga wa pembe.
Hasa.
Uji wa unga wa pembe.
No, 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 daktari.
Marnyuka mogo pembe. Uliza.
Sasa huu muhogo uingilia wapi hapo kwanza?
Bro. Mimi ni daktari ndugu yangu. Kama nimesema uongo kuna msikilizaji ambaye ni Mjaluo apige simu atuambie.
Sasa hapo sasa umesema. Msikilizaji, kama una ufahamu wa lugha ya Kijaluo au kama wewe ni ndugu yetu Mjaluo, basi tafadhali piga simu na utuambie daktari amesema. Mimi sijakubali.
Atuambie tu uji wa unga wa pembe, uji wa unga wa pembe.
Ni kweli wa pembe, wa unga wa pembe kwa Kijaluo.
Atakuja hivyo hata bro. Si utasikia. Tafadhali kabla nisonge mbele.
Ngoja.
Unaona? Manake hata kabla nitoe bomba nafikiri bomba litakuwa hili. Mimi bro nimetembea ndugu yangu. Najua na watu. Unaona? Najua na watu.
Na by the way, Kisumu wenyewe wanajiita diaspora.
Nimekaa Kisumu sana. Yes. Naam.
Yaani kumaanisha wao hawako nchi hii ya Kenya kabisa.
Sasa ukitaka kumaliza waambie waseme uji wa unga wa pembe.
Wa unga wa pembe.
Wasikia? Marnyuka mogo pembe.
Marnyuka mogo pembe. Aje.
Marnyuka imogo pembe.
Daktari.
Nini bro? Mimi nimekaa na watu bana. Usione tena sisemi uongo.
Daktari, yani katika mabomba siku zote hili la leo naona umelipiga nalo mimi leo.
Iwapo nimekuwa nimekosea na mtu anajua lugha Kijaluo ama Kidholuo, atuambie ni kweli daktari umekosea ama uongo.
Sasa hapa bomba naona leo hili ndio litakuwa bomba.
Nini bro?
Msikilizaji 0727, yani 0727 444454. Lazima huu ugomvi tuutatue kabla hatujaendelea mbele, kwa sababu hatuwezi kwenda mbele na huku nyuma tayari tuna mvutano.
Mimi ndugu yangu kama huniamini, maana mimi sipendi kudanganya.
Mimi hapo
Unaona?
mimi
Hiyo haya.
Haya, wacha sasa tusikizie wenyewe sasa.
Sikiza na kama nimepata.
Utakula unga wa pembe.
Ikra,
IQRA FM.
wewe daktari ako 100 kwa 100, hata kama amepotea ni 90, 99 kwa sababu mimi si Mjaluo, mimi ni Mluhya, hawa ni majirani zetu. Tunasikianga vile tunaitananga masemeji.
Mashemeji. Mashemeji.
Alafu nimeoa Nyakisumu, bibi yangu wa kwanza ni Mjaluo.
Aha.
Ukweli kabisa, moko ni unga na mar ni hii, na ukisikia nyuka Nini toluo nyuka ni uji.
Uje.
Sasa
Na ni daktari ako mia kwa mia. Huyu ni katibu wa Kayole Junction Masalam.
Ah, mashallah, mashallah.
asante, asante. Asante.
Asante sana bana.
Asante ndugu yangu. Asante.
Ah, daktari.
Asante. Mbona msiniamini mimi ndugu yangu?
Mimi na ngoja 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 daktari, ngoja taratibu.
Wewe Yesu utakuwa
Mimi daktari, wewe unajua ninavyokufagilia, lakini hili la leo la Kijaluo, imarnyuka imarnyuka.
Sasa nikudanganya nini bro? Eh? Sitaki tena sasa sikumzee.
Ah,
Maana nimesema hapo watakupiga vita. Sasa unaona ungemtemia mrongo bure hapa.
ngoja daktari, usikasirike bwana. Sio mrongo, nimesema kwa vile mimi sijui Kijaluo.
Sasa mimi nakupa kazi. Ng'ang'ana leo nipate unga wa uji wa pembe hapa.
Huu Pembe hivi sasa Pembe wanatusikiliza.
Ng'ang'ana leo nipate punishment yako.
Wametulia hapo Pembe, tafadhali uji mix na wimbi porridge zinatuhusu leo.
Na sikiza hapa.
Ehe.
Bro, nini ndugu yangu bana?
IQRA FM hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu sasa ndo atasema ukweli huyu.
Huyu Sheikh Musa kutoka Maili Saba.
Ndio Sheikh Musa.
Huyu daktari iko sawa kabisa, ni pronunciation tu imekosea kidogo tu.
Ehe.
Yaani ni nyuka marmo pembe, ni nyuka marmo pembe. Yaani kwa vile si Mjaluo hawezi kuona vizuri, lakini iko sawa kabisa.
Ehe.
Ningekuwa nataka kumpigia ningempigia hata leo za pembe. Amesema vizuri.
Ehe. Ehe.
Salamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sasa huyu sasa ndo amenipatia imani 100 kwa 100 na amesema ingeliwezekana hata yeye angeliuleta uonga wenyewe wa Pembe.
Asante ndugu yangu. Sasa unaona mimi ndugu yangu nataka siku nyingine kizua kitu nisikize.
Na sasa hapa mimi daktari nataka tufahamiane.
Wewe ni mzee wa busara, mtu mzima mwenye hekima.
Daktari, wewe wajua, wewe ndo tegemeo langu. Na mimi nakuaminia, hata safari ya Haiti niko tayari, nimeitikia kwenda na wewe. Lakini hii ya Kijaluo,
Sasa kama ulikuwa una doubt, ulikuwa doubt ndugu yangu mimi, ulikuwa doubt mbaya sana.
ai ya Kijaluo leo hii. IQRA FM hello. Oh, bo, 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 bo. Zima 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 redio.
Sasa yeye alikuwa small wheelbarrow hapo. Unasikia sasa?
No, ni unajua ni redio na simu.
Oh.
Sasa hizi unaona hivi vitu viwili haviwezi kwenda pamoja kabisa. Sasa umeona sasa huyu ndugu yetu huyu Musa huyu sasa, maana yake yeye mwenyewe ni Mjaluo, mpaka pronunciation umeisikia, lafdhi au lahaja umeisikia.
Kuna kitu.
Na hapa sasa mimi yani ndio sina ugomvi kabisa. Hapa mimi ni kusema tu Pembe, tafadhali uji wa unga wa uji unatuhusu.
Tafadhali tena sana.
Unatuhusu, unga wa uji unatuhusu tena, tupate pure wimbi na uji mix, kwa sababu daktari apunguze pressure, atulize jazba.
Yes.
Daktari amekasirika sana.
Mimi sina pressure, ni kwa sababu mimi naonekana mimi mrongo mrongo, sipendi namna hii.
Nimekuudhi na mimi kwa hilo bana, nakutaka radhi bana daktari.
Asante, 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 asante.
Mimi nakutaka radhi, uniwie radhi, unisamee kwa sababu mimi nakuaminia daktari.
Nimekusamea.
Lakini sasa hapa, na unajua by the way, lazima mimi niwe caution hapa kwa sababu kama nilivyokuambia, Kisumu wenyewe wanasema wao kwa diaspora.
Next time you must know people. Ndio.
Yani wao na wao, yani ukienda, sikiza nikwambie, wenyewe wanasema hivi, ukijaliwa kama wewe si unasema umeenda 200 and a half countries, 200, 203 and a half.
Ndio. 3. Ndio.
Sasa Kisumu unahesabu. Ukienda Kisumu wanakwambia unaweka kwa hesabu. Kwa sababu umeenda nchi nyingine diaspora.
Sasa wajua kule elimu ndio inapewa kipaumbele.
Sana.
Kule wanyanya wale wakondele wa miaka kuanzia 170, 120, wale ambao wako 180, wale vinyanya wanasoma magazeti na si ya Kiswahili.
Ni kweli.
Ameshika Standard, ameshika Nation huku anakuchambulia siasa kwa Kizungu.
Hilo ni kweli.
Unaona? Kule kwetu gazeti la kusomea la kufungia nini? Mitai.
Kaimati.
Hiyo ndio tofauti. Ushasikia ndugu yangu?
Unajua shida ya watu wetu ni moja, ni watu wa kutii amri, wanafuata amri sana. Na hii amri ilitoka kwa aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, Uhuru Kenyatta, alipokuwa katika uwanja wa Mvita kule Majengo, akasema magazeti ni ya kufungia nyama.
Ndio.
Jamaa akamwambia, wewe kumbe hata hujui, huku tunafungia bajia, mahamri, viazi, vitumbua, sambusa asubuhi asubuhi, wewe nyama mpaka usubiri mchana.
Sasa ndugu yangu, nataka unifanyie kampeni.
Sasa sio kampeni. Mimi ninavyokuambia, Pembe hivi sasa wanatusikiliza ndugu zetu wa Pembe, na deni hiyo lazima manake hasira lazima ipunguzwe. Kwa hivyo daktari asinipatie laana. Asinilaani, lazima unga wa uji unatuhusu.
Hapa lazima tupate unga uji.
Hiyo ni lazima hiyo.
Lazima tupate hiyo pembe mix, uji mix.
Na pure wimbi, Pembe pure wimbi.
Yes, yes. Yeah.
Sasa huyu hapa unajua sasa, ona sasa mimi lazima nilikuwa nisikuelewe. Sasa unajua mimi nimesikia muhogo, kumbe ni mogo. Kuna mtu ametuma ule amesema mogo mar pembe.
Mogo. Unaona sasa.
Sasa mimi nilikuwa nimesikia muhogo. Ndio sasa ndugu yetu ule akasema Ni pronunciation, lahaja, kwa sababu daktari yeye si Mjaluo, lahaja haiwezi kuwa ya Kijaluo.
Lakini sasa.